Inadaiwa na imethibitika kwamba kujing'oa au kung'atuka madarakani kwa aliyekuwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai kulitabiriwa Agosti 31, 2021 na mtumishi wa Mungu mmoja hapa Tanzania. Sasa ili kujua ni mtumishi yupi na alitabiri kwamba Ndugai ataondoka madarakani 2022 kwa sababu zipi, baki na sisi ili tukupe undani wa taarifa hii. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tafadhali nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Januari 6, 2022 alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai alithibitishia umma kwamba amejiuzulu nafasi yake hiyo na nafasi yake hiyo ipo wazi. Kwenye mitandao ya kijamii watu wengi walienda kuibua utabiri ambao uliwahi kutolewa huko nyuma na Nabii Mikaya Mashimo ambaye anajulikana kama mchungaji wa taifa, ambaye yeye Agosti 31, 2021 aliwahi kutoa utabiri kwamba Spika Ndugai 2022 anaweza akatoka madarakani na spika mwingine akachukua bunge. Kama unakumbuka huko nyuma kuna kipindi Spika Ndugai alikuwa akifuatiliwa sana na wachungaji wa dini wakimtuhumu juu ya yeye kusema kwamba alitembea kijiji ambacho Yesu alikuwa akitembea na mke wake. Watumishi wa Mungu akamwambia aombe radhi kwa Wakristo na Yesu pia, kwani Yesu hakuwahi kuwa na mke na yeye alikosea kusema maneno yale. Lakini baadaye Spika Ndugai alijitokeza na kuomba radhi na kusema kwamba aliteleza tu utamshi wa maneno. Lakini Agosti 31, 2021 ambapo spika ndio alisema Yesu alitembea na mke wake, nabii wa taifa mchungaji Mashimo ambaye sasa hivi anajulikana kwa jina kubwa la Nabii Mikaya Mashimo alijitokeza na kukemea, lakini vile vile aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, aliandika hivi: namwagiza Mheshimiwa Spika Ndugai kwa jina la Yesu Kristo amuombe msamaha Yesu Kristo kwa kumsingizia kuwa alikuwa ana mke. Hata hivyo, Mungu amemuondolea utawala wake ndani ya bunge na mwaka 2022 bunge litapata spika mpya. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa maumivu sana kwa viongozi wengi wa serikali, wanasiasa na wananchi wa Tanzania. Kwa niaba ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, anachukua hatua hii kukanusha kuwa Yesu Kristo kuwahi kuwa na mke wala mchumba. Spika wa Bunge la Tanzania ameongea uongo kutumia kiti cha spika. Nabii wa taifa Mashimo ambaye sasa hivi anajulikana kama Nabii Mikaya Mashimo aliandika maneno mengine mengi, lakini nimesema nikuletee utabiri ambao aliwahi kuutoa, ambapo ukiingia pale Instagram kwenye akaunti yake anaotumia jina la Nabii wa Taifa Mashimo, unaweza ukashuka shuka chini kule na utakuta Agosti 31, 2021 alitoa utabiri huu na kuandika kwamba 2022 bunge litakuwa na spika mpya, na ni kitu ambacho kimetokea. Sasa kufuatia hili, watu wengi wameanza kumfuata mchungaji huyo mitandaoni wakisema kwamba nabii zake huwa zinatimia na ni nabii za ukweli. Mimi sijui yeye anaona nini mpaka anatabiri vitu kama hivi, lakini kwenye video hii hapa kuna namba zake za simu za Tigo, lakini kuna namba yake ya simu ya Vodacom na namba yake anatumia WhatsApp. Kwa yeyote anaweza akawasiliana naye kwa mambo ya nabii na vitu vingine kama hivyo. Mimi nasema nikuletea ile ambalo ni moja utabiri uliotimia au uliotokea, na sisi ni kazi yetu kukuletea wewe kila linalotokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.